Bado inakumbatia tamaduni za kale nchini, mojawapo ikiwa ni kuzika maiti bila jeneza, kutofanya maombi katika mazishi na wanawake kutoruhusiwa kuzungumza wakiwa wamesimama. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alihudhuria hafla moja ya mazishi katika kijiji cha Siritanyi, eneo bunge la Kanduyi, na kutuandalia makala ya mazishi ya dini ya Msambwa. Tazama.
Ni katika kijiji cha Siritanyi, eneo bunge la Kanduyi. Hapa ibada ya mazishi ya mzee Joel Wetibini inaendelea. Tamaduni za maziko hapa ni tofauti na dini nyingine. Mwili wa mzee Wetibini umewekwa kwenye nyumba maalum wanayoiita kanisa. Kuingia hapa lazima uvue viatu. Kwenye ukuta pamebandikwa mabango onyo dhidi ya maombi kutoka kwenye dini nyingine. Komanda Masinde wa Misimu anatudadavulia taswira kamili inayozunguka chumba hiki.
Hiyo na mwima iko na mawe matatu, Papa na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hiyo nyumba ya Mungu, mtu roho yake kitoka, yeye si tena bwana ya mabibi, yeye ni mtoto wa Mungu, anapelekwa kwa nyumba ya Mungu. Ndio vile mnavyoona hivyo, tukienda hapo tunavua viatu. Hata yeye wakati amekuwa mzima akiingia hapo alikuwa akitumia kufua viatu, kwa sababu hata kwa Biblia walimwambia Musa ya kuwa toa viatu kwa sababu umesimama mahali patakatifu.
Kawaida unapoanza kitu mpaka utimize masharti. Masharti unajua tuko na doctrine kwa kila dini, lakini doctrine yetu ni ya kwamba lazima tufuatie vile wazee Israeli hawena Walmoli vile walisema walitaka vipi, na si ati pengine tumesahau. Utamaduni huwa unabadilika, na pia ya dini ya Msambwa pia wanabadilika polepole, sio mara moja. Unajua ukiruka mara moja unaweza kupoteza mwelekeo.
Katika kikao cha ibada hapa, wanawake hawaruhusiwi kuhutubu wakiwa wamesimama. Kwa heshima ya kisasa hupewa viti kuketi wanapozungumza.
Hii vile unaona hao kina mama wakiketi chini hiyo tunasema hiyo ndiyo sheria, na hata sisi watu wa dini ya Msambwa ni heri sisi wakina mama wanaongea wakiwa wameketi, lakini Waislamu nao sijui kama mmehudhuria mazishi yao, wanawake kweli wao wanaongea kwa matanga.
Hivyo si ati pengine tumedharau wakina mama. Vile mmeona wakina mama wameketi hapo chini, ni desturi wakina mama huwa wanaketi kwa chini, na si ati pengine tumesahau ya kwamba tubadilike. Tuko na mwelekeo na tuko na mpango ambao tutakuwa tunakuja kushirikiana na kulingana na vile dunia inaenda.
Wamisimu anasema kuwa dini hii hairuhusu kuzika maiti kwenye jeneza. Zamani walikuwa wakizika mufu kwenye ngozi mbichi, ila sasa huwekwa kwenye godoro na kufunikwa blanketi. Akiwekwa kwenye kaburi huwekwa nyasi na miti, kisha hufunikwa kwa udongo.
Dini ya Msambwa haimziki mtu akiwa ndani ya jeneza. Kwa sababu gani? Jeneza, hata tukiona ule mwendo wa Yosefu wa Israeli kutoka ile nchi, ni Yosefu ndiye aliagiza kwamba siku moja atakuja Farao mwenye uso mkali na atawafukuza muende kwenu, na mkienda msiache mafupa yangu, mpepe hiyo mafupa muende nayo. Sasa sisi huwa tunaona kama sisi wa Afrika, hii ni nchi yetu ya Afrika, kwa nini tunaweza kuzika mtu mifupa yake hatuwezi kuweka kwa jeneza? Tunamzika tu kwa nchi yake, kwa utongo wake, kwa sababu yeye ndiye mwenye nchi. Mzee wetu Elija vile alitufundisha kweli, ukiona ukisikiwa kwa jeneza, tunauliza we ni dini gani? Unasema French. Tunajua hii ni mila ya Waamerika, French ilitoka Amerika. Ukiuliza wewe Katoliki, hii tunajua hii ni mila ya Waroma huko kutoka huko.
Wazee hao wamepuuzilia mbali dhana potovu kuwa wafuasi wa dini hii si wasomi, wakitoa mfano wa marehemu Joel Wetibini.
Mimi ninapozungumza nimekuwa medical lab technician, Watibini amekuwa clinical officer. Tulikuwa tunafanya naye Bungoma District Hospital hapa.
Kwa hivyo si ati pengine watu ya Msambwa hawaendi shule, wanasoma.
Miaka ya 70 huyu mzee, wakati watu walikuwa waendi shule, huyu mzee alienda shule na akakuwa daktari. Na ukiangalia vile familia yake imesimama hapa, wote ni watu ambao wamesoma.
Aidha, wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kutambua dini hii na kuwataka Waafrika kukumbatia mila na desturi za Kiafrika, kauli ambayo iliungwa mkono na mbunge wa Kanduyi John Makali aliyehudhuria hafla hiyo.
Kwa Wapokoti, leaders wa huko Pokoti wanasapoti dini ya Msambwa na wanawapatia baraka. Hawa hata kama ni viongozi pata wanaona Msambwa ni mtu mbaya. Sasa hiyo tunasema ni shauri yao.
Kwa hivyo wanasiasa tunawaomba pia wachukue utaratibu ulioko haswa wanapoenda mbele. Bila utamaduni hakuna maendeleo. Bila utamaduni kila jamii, hata ukiangalia hizo nchi zingine hizo zinazingatia utamaduni yao.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Wanji Sostin kwa makala hayo ya dini ya Msambwa. Kwa sasa mtazamaji, imekatika.